Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kwa hisani kubwa ya PMBet, kampuni nambari moja ya michezo ya kubashiri Tanzania, ambapo wao wanakuletea promotion yao ya Royal Win Plus inayoendelea hivi sasa, kwamba unaweza ukajishindia magari aina ya Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail pale tu utakapocheza kuanzia shilingi 500 na kuendelea katika michezo yao ya kasino. Tembelea www.pmbet.co.tz ili uweze kujishindia au uweze kuwa mshindi wa zawadi hizo ambazo zipo hapo. Jina langu ni Teddy Allan na hii ni news update ya PMTV. Karibu sana. Sasa tukianzia hapa hapa jijini Dar es Salaam ambapo tunaona kuna operation ambayo ilitokea tangu wiki hile iliyopita ambapo Mheshimiwa Bomboko bwana amekabiliwa na mashtaka makubwa ambapo wakili aitwaye Peter Madeleka huyu hapa amemtangaza kwamba anampa siku 14 aweze kulipa kiasi cha shilingi bilioni 36 ambapo anakutwa na mashtaka ya kwamba hakuna kwenye sheria yoyote inayosema kwamba madada poa au sheria ambayo inaongelea jina la madada poa. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mwenye jiji lake mwenyewe Albert Chalamila amesema kwamba si ukweli, kwa sababu wale walikutwa wenyewe wakiwa kwenye mazingira yale ambayo nguo zao hazikuwa zinawastiri katika mwili wote, kwamba hakuna aliyezalilishwa bali walijizalilisha wenyewe. Na amechangia kwa kusema kwamba au ameongezea kwa kusema kwamba siku hiyo waliokuwa wamekamatwa alfajiri yake kuna watoto ambao wadogo zao wanaenda shuleni, kwa hiyo walichukuliwa kupelekwa sehemu ambayo wanastirika ili waweze kufanyaje, waweze kustirika wakiwa wao kama wao au wakiwa kama wanawake, na kusema kwamba nipo sambamba na Mheshimiwa Bomboko ili aweze kumaliza hili swala. DC Chalamila mwenyewe jana akiwa katika hafla ya kuadhimisha sikukuu ya mtoto wa kimataifa amesema kuwa yuko sambamba na waganga wote wa kienyeji na yupo njiani kuanzisha operesheni yake ya kamata kamata waganga wote wa kienyeji katika jiji lake, na kusema kuwa hao ndio wanaoongoza kwa uharibifu au tuseme kwa mauaji ya watoto au wenye binadamu wenye asili ya ualbino. Kwa kurudi nyuma hapo nyuma kidogo, Juni 17 tulijua kuna mauaji yalitokea ya mtoto anayeitwa Asimwe Novat. Sasa watu wengi wamelizungumzia hili na DC naye amelichangia hili na amesema kabisa kwamba yupo serious, hawataki hawa watu kwenye mji wake. Jina langu ni Teddy Allan, lakini pia nikupeleke pale nchini Kenya ambapo Bunge la Kenya limeshapitisha mswada wa fedha 2024 2025. Tumeona kwamba Wakenya hawajaweza kukubaliana na hilo. Sasa kuna maafa ambayo yametokea mara tu baada ya kutokea kwa hiyo shughuli. Sasa tukianzia kwa jana, tuliona maandamano yana siku tatu mpaka hivi sasa ninavyoongea, lakini tu kwa siku ya jana ambayo siku ya pili tumeweza kuona kwamba magari ya wabunge yalikuwa yanapigwa na kuzuiwa pamoja na Wakenya. Wakenya wakionekana kuwa na hasira sana, polisi pia wameweza kuwatawanya, lakini kwa bahati mbaya polisi mmoja alijijeruhi mwenyewe kwa kujikata mikono wakati akiseti lile bomu la machozi. Lakini pia kuna mwandishi wa habari mmoja au kamera person mmoja wa kituo cha NTV ambaye pia amepigwa, amejeruhiwa tumboni kwa lile bomu la machozi. Pia nahisi hali yake itaweza kwenda kuwa sawa, lakini kwa masikitiko makubwa tunatangaza kwamba kuna kifo anaitwa Rexy Masai. Huyu ni kijana tu wa makamu, ni mtu mzima wa makamu ambaye alipigwa risasi miguuni. Unaambiwa kwamba hiyo taarifa imetoka kwa mtu ambaye hajulikani aliyempiga hiyo miguuni, kwamba alikuwa hajavaa nguo za kirai, za polisi, na kutaka jeshi la polisi nchini Kenya kuingilia kati kwa ajili ya huo utatuzi ili Wakenya waweze kutulia, kwa wao wanahisi kuna mambo mengine yanayoendelea huko mbeleni. Jina langu Teddy Allan na hii ni PMTV News Update. Endelea kuifuatilia PMTV habari, lakini pia usisahau kucheza mchezo wa Royal Win Plus ambapo unaweza ukajishindia magari kama nilivyosema, Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Fedha pia za kutosha zipo kila siku. Cha kufanya www.pmbet.co.tz ili uweze kujishindia pale kila siku.